Na zaidi ya wakazi 38,000 kutoka kaunti ya Mandera wanakabiliwa na baa la njaa kufuatia kiangazi cha muda mrefu katika eneo hilo. Kufikia sasa vyanzo vya maji vimekauka na visima vichache vinavyotumika kwa sasa haviwezi kumudu mahitaji ya maji ya wakazi na mifugo wao ikiwa pamoja na wanyamapori. Hayo yanajiri huku serikali ya kaunti hiyo ikizindua mpango wa utoaji chakula cha msaada katika maeneo bunge yote 6.
Kulingana na ripoti ya tathmini iliyofanywa na mashirika kadhaa kwa pamoja katika kaunti ya Mandera kuhusu madhara ya kiangazi cha muda mrefu kwa wakazi, zaidi ya wakazi 38,000 wa kaunti hiyo wanakabiliwa na baa la njaa.
Hakuna nyasi, shamba yenyewe imekauka. Ile mahindi hata kidogo tulikuwa tunapata sahi hakuna, hata ile nyasi mbuzi ilikuwa naletewa hakuna.
Halmashauri ya kushughulikia hali ya kiangazi nchini tayari imetoa tahadhari kuhusu kudhoofika kwa afya ya mifugo na kiwango cha chini cha maziwa kinachozalishwa. Gavana wa kaunti hiyo Ali Roba aliyezindua rasmi mpango wa utoaji chakula cha msaada kama njia ya kukabili hali ya ukame katika maeneo bunge yote 6, alisema wakazi wanahitaji msaada wa dharura.
We have identified 38,294 households in need of urgent food assistance.
County government na national government, tafadhali sisi tunataka msaada kutoka serikali yetu.